Karibu tuzungumze mahabusu ya kimichezo. Karibu tuzungumze yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwetu nchini Tanzania. Utakuwa na mimi Justa Julius kwa siku ya leo. Sister Martin niko naye pamoja na Juma Shaban. Mko fresh?
Safi kwema.
Kwema wazima?
Safi, maisha yanaendaje?
Alhamdulillah.
Tuseme ndo ugumu wa maisha au sister kupiga picha katoa ulimi nje?
Kwa nini?
Ah, sijapiga.
Tunaweza tukaiweka hapa. Tunaweza tukaiweka.
Ipo?
Ipo.
Hapana.
Unataka niitume iwe displayed hapa?
Sio hiyo display, iwe insert ya kipindi na tuijadili na hukumu itoke.
Ako ba
Kama ipo, mtumie Veda.
kweli? Yo.
Na utaniambia ulipataje, kwa sababu hiyo ni ya kwangu mimi na wewe, sehemu ambayo mtu mwingine hapaswi kuwepo.
Yo.
Mtumie Veda hapo aicheze.
Haya, tuendelee kwanza na kipindi kama ipo. Sasa
Sijawahi kupata chance kama hii.
hamna.
This is
Sasa unataka nini hapa?
Umeona anavyotafuta?
amazing. Natafuta kwa sababu gani?
Ipo.
Sio ya leo. Wewe unaizungumza ni ya leo. Kumbuka hayo mapozi Sistinho ushazoea kuyaweka.
Ni mimi na wewe tukiwa sehemu gani?
Haya.
Sasa hii
Wewe kama umeniruhusu nimtumie.
Juma, wewe unataka zipi?
Hiyo ambayo umetoa ulimi nje.
Ya wapi?
Eh.
Inategemeana.
Wewe si unataka wewe
Sasa hizi zingine ni za kwangu mimi na Justa.
Na ilikuwa ndani ya ofisi.
si unataka kutoa ulimi nje.
Sio ndani ya ofisi.
Ilikuwa ndani ya ofisi.
Sasa wewe unajua kuliko Justa, ulikuwepo?
Mimi si nilionyeshwa? Mimi nimeonyeshwa toka asubuhi nikaa nasikitika.
Issue nini ni kutoa ulimi nje?
Justa. So ulimi mimi natoa kila kitu nje nikiwa na wewe.
Kwani mtumie Veda? Kwani mtumie Veda?
Au usimtumie.
Mara
Achana naye.
ngoja nikuonyeshe.
Kwamba sisi tunatoa kila
Ngoja nikuonyeshe.
Justa. Justa, hiyo ni ya kwangu mimi na wewe.
Hichi kipande cha sisti.
Ni kweli kwenye picha tuko wawili, mimi na wewe. Kwa hiyo
Ni ya kwangu mimi na wewe. Third party ya nini? Unajua third party ya nini?
Hichi kipande mimi nitakiomba. Tamtumia mkenge naye pia.
Unajua wiki iliyopita Trump aliposti, so wiki iliyopita kama wiki mbili zilizopita watu wanamsaliti, akatoa ile listi ndefu ile, si ndio? Mle kamtaja hadi mwanae. Sasa mimi nasalitiwa. Yaani niseme ukweli, mimi nasalitiwa.
Unasalitiwa.
Nasalitiwa. Mpaka kweli unaweza kumuonesha Juma picha zangu mimi na wewe.
Au ndo?
Na hizo upo sehemu nzuri, maana kwa mazingira ya ofisini.
Justa.
Pole sana. Pole sana.
Sasa kama
Pole sana.
nobody is safe.
Nobody's safe. Nobody's safe. Lakini pia by PM bet you can be safe.
Sawa.
Right?
Kumbe ulimuonesha kwa sababu ya mkeka?
Hilo sasa umeusema wewe.
Picha ni picha, PMBet ni PMBet.
Ameshinda nini? Ameshinda nini?
Nani?
Juma.
Juma.
Mpaka umuonesha picha zangu.
Juma kushinda mikeka si ni kitu cha kawaida kwake. Ni kitu cha kawaida.
Ili wewe unionyeshe mimi za Juma, niambie nikafanye nini?
Nenda kabeti, si ndio? Kwenye www.pmbet.co.tz. Aidha kacheza kasino au katengeneza mkeka. Either way, mikeka yako ikulead kwenye kushinda gari. Kwa sababu yoyote anayetengeneza mkeka au yoyote yule ambaye atacheza kasino ana nafasi ya kushinda gari. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuje tuzungumze lugha moja tena. Nenda kashinde Harrier kwenye kasino au kashinde IST kwenye Super Sport.
Kwa hiyo kumbe mchawi gari. Kwa hiyo umemuonesha vitu vyangu Juma kwa sababu yeye ana gari, mimi sina.
Jua kali hili sistinyo hili. Kuna mtu ambaye anapenda kutembea barabarani.
Justa gari.
Mara vimvuo vya hapa na pale havieleweki.
Joto haitakiwi.
Justa gari limekurubuni.
Ni uchawi wa kila mtu kaka.
Yaani
Nitabeti. Sikubali. Na leaderboard nitaingia na nitashinda.
hilo ndo hapo sasa hivi tunaongea. Yaani hivi sasa hivi ndo tunaongea. Bwana, kwa hiyo unayetusikiliza hivi sasa tuko live kabisa kupitia PMTV YouTube channel yetu. Tuko live kupitia PMTV YouTube channel ya PMTV Tanzania. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe, lakini kama ambavyo unaendelea kuenjoy vitu vizuri na taarifa nzuri ambazo zinaendelea kuwekwa kila siku, vivyo ndicho unachotakiwa kufanya pia kwenye kutembelea page zetu za Instagram, page zetu za TikTok, page zetu za Facebook, kwa sababu huko nako pia unaweza kujipatia taarifa nyingi na nzuri na tofauti tofauti ambazo zinawekwa, bila kusahau kwenye website.
Naam.
Yes, huko nako pia.
Nimependa msisitizo.
Yes.
Tuko live.
Tuko live.
Tuko live.
Kikazi zaidi. Bwana, sasa tunaanzia Simba Sports Club leo hii. Mzee Mangungu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, amezungumza, amemgusia kocha Fadlu Davids na kile ambacho au situation gani ambayo Simba walipitia pale Fadlu Davids alipokuwa ameondoka. Na mzee Mangungu amesema, nikimnukuu, amesema tulipata mtikisiko kidogo baada ya kuondoka kwa Fadlu kwa sababu ilikuwa haraka sana na hatukutarajia, lakini ni mpira mmoja akiondoka unatafuta mwingine, lakini ni mpira mmoja akiondoka unatafuta mwingine. Hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza Bwana Murtaza Mangungu, mwenyekiti huyu wa klabu ya Simba Sports Club, akukiri ya kwamba walipata mtikisiko kwa upande wa Simba.
Mwenyekiti.
Uliuona mtikisiko baada ya Fadlu kuondoka?
Mtikisiko ulikuwepo japo haukuwa na tafsiri ya moja kwa moja kwenye matokeo ya timu, kwa sababu timu iliendelea kuwa na momentum ile ile, haikuathirika kivile kwenye matokeo. Labda kwa sababu haikuwa kwenye level kubwa sana ya ushindani, kwa maana kwamba ilikuwa ni mechi za ligi na mechi za prelims za kuwania kufuzu group stage ya CAF. Haikupata mtikisiko kwenye matokeo, lakini kwenye taasisi ulikuwepo, na Fadlu aliondoka kipindi kibaya Simba, ndio aliacha Simba kwenye kipindi ambacho hakuna aliyetarajia na isingepaswa kutarajiwa, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho ndo ameanza msimu, ndo katoka kufanya usajili yeye, kausimamia usajili yeye, si ndivyo?
Yeah.
Nafikiri aliwaacha kipindi kibaya. Je, Simba ime move on kwa Fadlu? Ndio. Sasa
Ushawahi kuachwa kipindi kibaya wewe?
I say
Basi, basi. Basi.
Tuendelee na Fadlu.
ukiona mtu anafanya hivi, I say yes, of course amezungumza vizuri Murtaza, lakini kazungumza kwamba mpira moja ina maana Simba wamesha move on kwenye kauli yake pale mwisho ukisoma vizuri.
Basi tuendelee na Fadlu kwanza. Yeah.
Kwa hiyo
Kwamba ukitoa mtu mmoja unaenda kwa mwingine.
yes, nafikiri wametoa kitu kizuri, wamesema, ameongea kitu kizuri kwamba ni kweli walipata mtikisiko kitaasisi ambao haujaenda kutafsiriwa kwenye matokeo, lakini wamesha move on. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi kuliko vyote. Na si mimi nafikiri yupo sahihi kabisa mzee wetu.
Na ukiangalia unaona tayari wamesha move on Simba.
Hajatoa boko. Simba wame move on, na ukitafsiria ku move on ni kwamba walileta kocha mapema, Dimitar Pantev, si ndivyo? Baada ya kumleta Dimitar Pantev ina maana waka move on pia hata kitaasisi, wameanza kupata paka na matokeo mazuri zaidi, pengine hata yaliyokuwepo wakati wanaanza msimu na Fadlu. Usisahau kama Fadlu alianza msimu akapata na matokeo ambayo hata style ya kucheza watu walikuwa
Ndio. Unajiuliza.
wanang'ata meno, si ndio? Kwa hiyo nafikiri wamesha move on na wapo kwenye track nzuri.
Okay. So far Dimitar Pantev amecover ile gap ambayo ex aliwaachia.
Bila shaka kama alivyozungumza sisi, si ndio? Na sikumbuki kama Fadlu alishiriki hata mechi yote ya ligi, kwa sababu nakumbuka mechi ya kwanza alikuwa ni kocha Suleiman Matola dhidi ya Fountain, timu ikashinda magoli 3. Baada ya hapo akaelekea kwenye upande wa mechi za CAF Champions League, kwa maana wakaja wakatoka sare, timu ikiwa chini ya kocha Hemedi Morocco. Kwa hiyo unaizungumza Simba ambayo kwa kipindi kichache tu tayari imeshafundishwa na walimu watatu mpaka sasa hivi. Lakini jambo la kwanza ni kuwapa credit wachezaji kwa sababu walikubali kuendana na hayo mabadiliko ambayo waliokuwa wanakutana na walimu ambao waliokuwa wanaingia katika upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia falsafa ya Matola kwenye ligi na ukiangalia falsafa ya kocha Hemedi Morocco mpaka sasa hivi kwa Pantev, nadhani zilikuwa ni falsafa mbili tofauti ambazo wachezaji walikubali kufanyaje kuweza kukabiliana nazo. Lakini unajua mimi nadhani kwa upande wa Mangungu kilichouma zaidi Simba sio kuondoka kwa upande wa Fadlu, ila kilichowauma Simba ni usaliti wa Fadlu ndani ya kikosi cha Simba. Kwa maana gani? Kwamba wakati msimu unamalizika, Fadlu aliomba ahusike kwenye upande wa usajili, na stori nyingi zilikuwa ni kwamba Fadlu amehusishwa kwa zaidi ya 90% kwenye upande wa soko la kiusajili, na tuliona kuna baadhi ya usajili ambao ulikuja ukafanyika wa Miraji kutoka katika upande wa kikosi cha Coastal Union, lakini taarifa zilikuwa ni nyingi kwamba kocha alimkataa baada ya kumkuta mazoezini, na pendekezo la mwalimu lilikuwa ni kwa upande wa mchezaji Anthony Mligo, na biashara inasemekana ilifanyika kwenye mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch iliyofanyika kule wapi, Afrika Kusini.
Sasa yeah.
Kwa hiyo kitendo tu cha pale mwalimu kumkataa mchezaji na kumkubali mchezaji mwingine kwamba mimi namtaka huyu aje kwenye upande wa timu yangu, unaona sasa kwamba viongozi walikuwa na imani na mwalimu, lakini walimpa kila kitu ambacho alichokuwa anastahili.
Yeah.
Achana na zile stori za Sistinho za kumuona Fadlu Alipelekwa mpaka Maka kwa ajili ya kwenda kupata ibada ndogo. Vilikuwa ni vitu vya ziada tu kumshawishi mwalimu aendelee kubaki kwenye upande wa timu. Lakini umeaminika unapoenda kuwafanyia watu sijui tusemaje, kwa sababu kwenye dini yetu si ya Kiislamu dalili za mtu mnafiki waga ni tatu. Moja wapo ni pale unapoaminika afu unaenda kwenda kufanya hiana. Kwa hiyo Fadlu alionyesha unafiki.
Ya pili, dalili za unafiki umetaja moja
Kusema uongo.
Aya, ametaja moja ambayo Fadlu anaingia.
ambao ndo Fadlu akaingia.
Yes. Yeah, kwa hiyo ukiangalia yeye kaenda kuwafanyia watu hiana.
Amewekewa imani akafanya hiana.
Of course hata mtu yoyote tu ile ukimhadisia hii story kwamba kuna mtu alikuja hapa alipoa kila kitu, kwa sababu nadhani Fadlu inawezekana kwa miaka hii ya hivi karibuni ndio kocha pekee ambaye kapewa kila kitu ambacho alichokuwa anakihitaji, lakini mwisho wa siku amekutana na ofa nzuri, kaamua kuwasaliti watu akakimbilia sehemu nyingine. Kwa hiyo pale alifanya unafiki.
Okay, sawa. Japokuwa tunapozungumzia maswala ya ofa jamani, inavyokuja.
Hiana lazima.
Justa, ngoja nikwambie kitu. Wewe si umepewa kile unachokihitaji na usiuliongeza mkataba, kwa sababu mkataba ulikuwa mwaka mmoja.
Sasa kama imekuja pesa ambayo inaweza kuvunja mkataba.
Na ndo makubaliano yanaweza kuvunjika kwa staili hiyo.
Kuna kitu kimoja, mimi sidhani kama Mo alikuwa anashindwa tena kukaa tena chini upya na Fadlu, kwa sababu hata kilichokuwa kinasemekana kwamba hata ile safari ya Fadlu kwenda kule, kwa sababu si ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho, Fadlu alitaka pia asiende kule. Kwa baada ya simu nyingi watu wakamplease wakiamini kwamba kuna possibility mwalimu akaenda kule akabadili mtazamo akarudi na timu. Kwa hiyo plan ya mwalimu ilikuwa ni kuikatia safari hapa hapa. Kwa hiyo ikabidi wamplease aende na timu.
Okay.